Habari za usiku wakubwa, shikamoni. Kwanza kabla yote nimpe hongera sana dada yangu Zuchu. Cha kwanza kajitunza sana dada yangu, umejitunza sana. Ni agharabu leo hii kukuta msichana wa umri wako ana mtoto akiwa ndani ya ndoa, ni kubwa sana. Yaani kitendo tu cha kujikaza kutoka huku mpaka leo hii kupata uzazi wako wa kwanza ukiwa ndani ya ndoa is a big up. Yaani mimi kama mdogo wako na ku appreciate it, umejitunza, umefanya misimamo mikali sana. Piga makofi kwa Zuchu. Ampigi makofi? Hawakupigii? Mwananchosha. Kwa hiyo umejitunza sana dada yangu, lakini Mungu akujalie katika uzao wako uzao bora, kwa sababu mtoto atakayepatikana unasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwanao ni miongoni mwa watoto ambao watakawafanyia wema wewe na baba yake na bibi zake na watu wote, akaishi vyema. Kwa Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, Mungu akutangulie, ila all in all umejitunza sana sana sana. Big up ni kubwa sana. Mungu akujalie. Nikusomee dua kidogo. Allahumma rzuqna bikulli harfin min alqurani halawa wa bikulli juz'in min alqurani jazaa. Allahumma rzuqna bil alfi ulfa wa bil ba'i baraka wa bita'i tauba wa bita'i thawaba wa bil jim jamala wa bil ha'i hikma wa bil khai khaira wa bid dali dalila wa bid da'i dhakaa wa bil ra'i rahma wa biz zai zakata wa bis sini saada wa bis shini shifaa wa bis swadi sidqa wa bid dhali diyaa wa bid ta'i tawara wa bid dha'i dhafara wa bil aini ilma wa bil ghaini ghina wa bil fa'i falaha wa bil qafi qulba. Allahumma rzuqna fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa mjomba wetu, akakutunzia uzazi wako. Mashallah, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kweli aliongea na mimi karibu lisaa zima, alinipa moyo, alinipa ushauri, aliniambia niswali, nimlaani shetani, matatizo yapo. So tangu hapo nilimchukulia kwa namna nyingine tofauti na siku zingine, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kuongea. So niliongea naye muda mrefu, alinishauri mambo mengi ya kwenye sanaa, ya kwenye maisha, ya kwenye mahusiano pia. Nampenda sana na nimefurahi kuwa hapa, namwombea dua, Mwenyezi Mungu amsimamie, atuletee katoto kazuri, tunakapenda pia na tunamwombea. Asanteni.
Asante sana, naomba tu. Asante.
Nikiwa kama assistant wa Lamata, I'm so happy and I'm proud of her. Sio kitu kirahisi, lakini yuko hapa leo ana celebrate, apambane, amlinde mtoto. I'm so happy kwamba ni baby girl. Labda nimpe Saidi.
Asante Said.
Lamata Village in the house. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Basi naacha kuhesabu. 50, 60, 600,000 hiyo. 800,000, milioni. Haya, asante. Ehe. Thank you very much. Ehe. Kifanyie hivi kigide gide, kigide gide. Ehe.
Are you gonna dance you? If I show
Thank you very much. Lamata Village, Junior Flora. Asanteni tafadhali.
Kaisha vibaya sana kijana wako.
Ah.
Kaisha vibaya sana.
Nani atakaye valisha mtoto diaper? Pate na hakuamini Zuchu hakuamini. Sasa usikopi sasa na wewe. Huwa sharp kidogo. Aha.
Hizi kazi tunafanya kila siku.
Kwani mwenda haraka haraka?
Uzoefu.
Kwani mwenda haraka haraka?
Uzoefu.
Siwezi.
Tunatoka sasa hivi tu.
Endelea kujaribu. Wala kata tamaa mapema, si hata udese pale.
Huyo hapa.
Umeona? Kapendeza hajapendeza? Eh. Nimetoka hivi sasa hivi tu jioni hii. Sasa itanishinda vipi?
Haiwezi kushinda, nakubali.
Imeisha hiyo.
Ehe, Paten, nakuongezea dakika 3. Hangaika naye. Ila huyu unamficha. Dakika 3, hebu tuone. Kaza.
Mambo ya wazazi hayo.
Ehe.
Itakuwaje?
Ehe, ngoja kusogezee mic. Unasema?
Sasa inakuwaje?
Asije kumvalisha kichwani.
Sasa anza na mbele, hiyo ya mbele ndio ipeleke hapo katikati.
Ah,
Nyanyua na huo mguu mwingine. Ehe.
Astoni bwana. Kumbe hizi si hivi tu.
Usije ukamvalisha kichwani.
Ehe.
Yeye alikuwa enda haraka haraka.
Ndio maana
Sio vitu vyangu hivi dazu.
unafanya hizi shughuli sana.
Si hivi.
Makofi jamani.
Kamvalisha.